Anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Humo ndani ya hekalu lile la kawaida la Suleiman au la Herode, kulikuwa na mahala kuna pazia limekata kama hapa hivi. Hapa hivi ilitakiwa ipite pap, hivi. Huku, huku, huku. Sio kila mtu anaingia. Huku alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake, tena mara moja kwa mwaka. Sio unaendelea kienyeji. Kuhani mkuu akijiandaa kwenda huko, anajitakasa dhambi zake zote, anafanya kila kitu kuhakikisha yuko salama, ili akienda huko, maana kuna uwepo wa Mungu huko, asije akafa. Kuhani mkuu anapokwenda huko, ana siku za kukaa huko. Ndio maana walikuwa wanaofunga kamba kwenye mguu. Kwa unapoingia unakuwa na kamba kwenye mguu, wanabaki nayo huku, imeshika mguu wako kule na wao wanayo huku. Kwa hiyo wanasubiri siku zikitimia, kabla hujatoka, kama Zakaria baba yake na Yohana Mbatizaji zilipitiliza. Yeye ni mmoja mfano wa watu ambao siku zilipitiliza akiwa kule ndani. Zikipitiliza huwa wanatikisa kamba, wanakutikisa. Kwa mguu wako ukifanya hivyo unajua wanataka kujua, na wewe unafanya hivi kuonyesha niko hai, wanakuacha. Wanajua bado ana jambo na Mungu huko ndani. Lakini wakitikisa mara ya kwanza, ola, mara ya pili kimya, mara ya tatu wanavuta mzoga, wanajua kisha kufa. Kwa sababu ilikuwa haiwezekani, hairuhusiwi watu kuingia huko. Kwa hakukuwa wakuja kukuchukua, si biba shika kichwa vizuri, wanakuburuta jinsi ulivyo. Kama ulianguka huko ndani huko hivyo, utatoka huko hivyo hivyo hivyo. Wanavuta, watatoka kama ulivyoanguka huko ndani. Sasa ili pazia lilikuwa kubwa sana hapa, zito, heavy curtain. Sasa siku Yesu anakata roho pale msalabani, Biblia inasema pazia hilo likapasuka. Na wataalamu wa mambo wanasema sio tu lilipasuka, lilipopasuka la huku likaenda na la huku likafanya nini? Likaenda. Kwa pakawa wazi. Kwa kuna watu walikuwa hawajawahi kuona kilichoko huko, kuna watu hawajawahi kujua pakoje, ndio wakaona, ala, ndio panakuwaga hivi huko ndani. Ilikuwa haiwezekani, watu wamezaliwa mpaka wanakufa hawajawahi kujua kuna nini huko ndani. Sasa siku hiyo watu wakaona. Na ilikuwa na maana gani? Maana yake nini? Kifo cha Yesu kimetengeneza njia ya sisi kumfikia Mungu moja kwa moja bila kikwazo chochote. Kwa kila mmoja ana nafasi ya kumfikia Yesu. Kila mmoja ana nafasi ya kwenda kwa Mungu. Ndio maana maombi yako huhitaji kunipa mimi maombi yako niyapeleke. You can pray for yourself. Hauhitaji kunipa dhambi zako nikakutubie. Huhitaji kunipa sadaka zako mimi nikupelekee. You give yourself. Kwa zama tulizonazo hakuna mwakilishi, hakuna mtu anamuokokea mwingine. Unaokoka wewe.